And most of them are the people that you love.
Na wengi wao ni watu wapendao.
Those that you think they cannot
Wale ambao unafikiria fulani hawezi hili, ndio hao hao.
are the people on the scene. There are many devices.
Kuna mipango mingi.
So the word devices here means evil plans
Neno hili mipango ina maana mipango mibaya kinyume na maisha yako, kinyume na huduma yako, kinyume na biashara yako, kinyume na familia yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na kampuni yako.
against your life, against your ministry, against your business, against your family, against your marriage, against your industry. Whatever you are doing, they plan things that will bring tears in your life.
Chochote kile unafanya, wanapanga mambo ambayo italeta machozi kwa maisha yako.
They become the enemy of progress.
Wanakuwa maadui wa maendeleo.
They don't want you to rise up.
Hawataki uinuke.
Anytime they see you try to rise up,
Wakati wote wakiona unajaribu kuinuka,
they set up a strategy to bring you down.
wanatengeneza mitego kukuleta chini.
But I'm here to tell you, as a servant in the house of God, I'm here as a prophet today.
Lakini niko hapa kukwambia kama mtumishi wa Mungu katika nyumba, niko hapa kama nabii leo, ninakuja kukwambia ya kwamba kinywa chako lazima kiinuke tena.
I come to tell you that your head will be raised up again. Your head will be lifted up again.
Kichwa chako kitainuka tena.
I come to tell you, those who cut you short, there is a hope of a tree that you will grow up again.
Ninakuja kukwambia wale ambao walikuwa chini, tumaini la mti ya kwamba itainuka tena.
Your destiny must overcome every circumstances, whether the devil like it or not.
Hatima yako lazima ishinde kila hali. Shetani apende asipende, lazima ushinde.
You must overcome. Point yourself and say, I must overcome.
Jipige na useme lazima nishinde.
No matter how long
Haijalishi ni muda gani umeteseka, kuna siku hatima kutoka kwa Mungu itakufikia na igonge kwa mlango wako.
you have suffered, there is a day destiny from God will locate you and knock at your door. Put your hand together for Jesus.
Weka mikono yako kwa Yesu.
Tell somebody there is a day.
Mwambie mtu kuna siku.
Because in the Bible,
Maanake katika Biblia
there are many, many times the Bible has spoken about it came to pass.
kuna mara nyingi katika Biblia inasema kwamba na ilikuja kutimia.
And there is another place in the Bible, it talks many times about one day.
Na kuna sehemu nyingi pia kwa Biblia inasema siku moja.
When you hear it came to pass, that's a new chapter.
Ukisikia ilikuja kutimia, hiyo ni mwanzo mpya.
One day, that's a new beginning.
Siku moja, hiyo ni mwanzo, ni mwanzo mpya, mwanzo mpya.
It's about to happen to you.
Iko karibu kutendekea.
That day is coming to you.
Siku hiyo inakukujia.
I say that day is coming to you.
Nasema siku hiyo inakukujia.
The day a new chapter is about to open.
Siku ambayo fursa mpya iko karibu kufunguka.
A day that the new beginning is about to start.
Siku ambayo mwanzo mpya iko karibu kuanza.
It is a day that the Lord has made.
Ni siku ambayo Bwana ameifanya.
We shall rejoice and be glad in the day.
Tutafurahia katika hiyo siku.
And the devil can do nothing about it.
Shetani hawezi fanya chochote.
Somebody shout, I receive it, I receive it.
Sasa sauti sema napokea.
There is a day your destiny will overcome.
Kuna siku hatima yako itashinda.
You will overcome.
Utashinda.
You must be a giant
Lazima uwe mkuu katika imani
in faith and have a radical faith
na uwe na ile imani kuu ambayo lazima ushinde.
that you must overcome. No matter what happened, because you belong to Jesus.
Haijalishi nini kwa sababu wewe ni wa Yesu.
You are not a failure.
Wewe si wa kushindwa.
You only fail when your time has not come.
Ulishindwa wakati wako ulikuwa hujafika.
But when your time comes, I see you winning.
Lakini wakati wako ukifika na kuona ukishinda.
If there is a curse in your family, you will step on that curse because your time has come.
Kama kuna laana kwa familia, utakanyaga juu ya hiyo laana, sababu wakati wako mtu
Somebody chest yourself and say, today is my day. Now is my time.
jipige kifua useme leo ni siku hiyo yangu na sasa ni masaa yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wave your hand to me, shout hallelujah.
Punga mkono wako sema haleluya.
Am I talking to somebody here?
Je, naongelea mtu hapa?
Please, am I talking to somebody here?
Tafadhali naongelesha mtu hapa.
There is a day that is coming.
Kuna siku ambayo yaja,
Your tears will be wiped away from your eyes.
machozi yako yatapanguzwa kutoka kwa macho yako, na wale ambao walisababisha machozi watakuja wakiwa wanaomba.
And those who caused the tears, they'll come back begging. You see, I want to give you a few stories of the Bible and then I close.
Unaona, Nataka niwapatie hadithi chache katika Biblia alafu nimalize.
The Lord put this word in my heart
Bwana aliweka neno hili ndani ya moyo wangu
to come and speak to you this afternoon as a prophetic word.
nije kukuongelesha mchana wa leo kama neno la unabii.
It took 90 years
Ilichukua miaka 90 ili hatima
for destiny to enter the house of Abraham
kuingia katika nyumba ya Ibrahim
and knock at the Sarah gate.
na kumtazama Sara.
90 years.
Miaka 90.
All the days of Sarah, 90 years.
Siku zote za Sara miaka 90.
She was living in the spirit of barrenness.
Alikuwa anaishi kwa roho ya utasa.
Hey, see, in heaven, Sarah was not barren.
He, angalia. Mbinguni Sara hakuwa tasa.
But on earth, for 90 years, Sarah was barren.
Lakini duniani miaka 90 Sara alikuwa tasa.
And people baptized her names.
Na watu wakambatiza majina.
She grew old with the shame of barrenness
Alizeeka na ile aibu ya utasa
for 90 years.
miaka 90.
When the family of Abraham, Sarah and Abraham came together as a husband and wife,
Wakati Sara na Ibrahimu walipopatana kama mume na mke,
God was in their midst.
Mungu alikuwa katikati yao.
He released their destiny.
Akaachilia hatima yao.
He started going to the house of Abraham.
Ikaanza kuja kwa nyumba ya Ibrahimu.
But it took 90 years
Lakini ilichukua miaka 90 kufikia familia hii ya Ibrahimu.
to reach the family of Abraham. I don't know how long it will take with you.
Sijui ni muda gani ambao itakuchukua.
I don't know.
Sijui.
With Sarah, 90 years.
Na Sara miaka 90.
People baptized her name.
Watu wakambatiza majina.
At this time, destiny is coming.
Wakati huo hatima inakuja.
But they call her a barren woman.
Wanamuita mwanamke tasa, mpumbavu aliyezeeka,
Full old woman. The wife of an idol worshiper.
mwanamke ambaye anaabudu miungu,
A wife of an idol worshiper.
mke wa mtu yule mwenye anaabudu miungu.
Abraham was an idol worshiper.
Ibrahimu alikuwa anaabudu miungu.
He was a worshiper of moon,
Alikuwa anaabudu mwezi.
the solar system.
Alikuwa anaabudu hizo solar system.
Miungu.
Alikuwa anaabudu miungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So at the time when you are into preparation for destiny to locate your house,
Wakati ambao unajiandaa ili hatima ifike kwa nyumba yako, kuna majina mengi utaitwa.
there are many names people will call you. See, if you have some names like a debtor,
Angalia. Kama una majina mengine, mwenye madeni, mwenye kukopa,
a borrower, you don't have anything.
huna chochote.
If you see foul people, you run.
Ukiona watu wafaulu miguuni ponye, hatima inakuja.
Destiny is coming. If you are barren here in your business, people baptize your name.
Kama wewe ni tasa hapa katika biashara yako, watu wanakubatiza majina, lakini nakwambia ufunuo kutoka upande ule mwingine, utapoona hiyo kitende, kuna hatima iko njiani.
But I'm telling you, a revelation from the other side. When you see that happening, there is a destiny coming. Destiny is coming.
Hatima inakuja.
They call her names, barren woman, but destiny is on the way coming.
Walimuita majina mwanamke tasa, lakini hatima inakuja.
At the ninth year, destiny reached at the door of Abraham.
Wakati miaka 90 hatima ikafika kwa langoni la Ibrahim, ikagonga lango la Ibrahim,
And he knocked the door of Abraham. And there were circumstances inside of barrenness.
na kulikuwa na hali mule ndani ambayo utasa.
And he said, who is that?
Ikasema, nani huyo?
Who is knocking at this gate?
Nani anagonga lango hili?
He said, I'm destiny.
Akasema, mimi hatima.
What have you come to do?
Umekuja kufanya nini?
Because I've been here for 90 years.
Maana yake nimekaa hapa miaka 90.
And destiny said, I have come in this family to take my position.
Hatima ikasema, nimekuja kwa familia hii kuchukua nafasi yangu,
Because the day this family came together,
kwa sababu siku ile familia ilikuja,
I was released from God to locate this family.
niliachiliwa kutoka kwa Mungu ili nifikie familia hii, hata kama nimechelewa.
Even though I have delayed, but delay is not denial.
Lakini kuchelewa si kutokuja.
We don't deny Abraham's child,
Hatumnyimi Ibrahim mtoto,
but we must give the fruit of the womb.
lazima tumpatie uzao wa tumbo.
Now, the spirit of barrenness is saying, but I've been here for a long time.
Roho ya utasa ikasema, mimi nimekaa hapa muda mrefu, mimi nimezaa mahali hapa, niko na matunda mahali hapa.
I have given birth in this place. I have fruits in this place. And destiny said, yes, I know, but it is time now for you to bow.
Hatima ikasema, kweli najua, lakini ni wakati sasa wewe upige magoti, ni wakati uende.
It is your time to bow.
Now is your time to pack up and go, because I have come to take my position.
Sasa ni wakati wako. Ufunganye virago uondoke, kwa sababu nimekuja kuchukua nafasi yangu. Ikagonga.
And the spirit of barrenness, it gave way.
Roho ya utasa ikasema, ikabidi imepeana njia.
And destiny came in and took position.
Hatima ikaingia na ikachukua nafasi.
And the moment destiny took position,
Punde tu hatima ilichukua nafasi, Mungu akaangalia Ibrahim
God looked at Abraham and he said, your name has been Abraham.
akasema, jina lako imekuwa ni Ibrahim.
From today, destiny is changing your name.
Kuanzia leo hatima inabadilisha jina lako, utaitwa Ibrahim.
You shall be Abraham. And as for your wife Sarai, destiny is turning around.
Na kwa mke wako Sara, hatima inabadilisha
Her name shall be Sarah.
jina lake, itakuwa ni Sara.
I see somebody's here name changing.
Ninaona mtu hapa majina ikibadilika, hatima inakuja kubadilisha majina yako.
Destiny is coming to change your name. No matter how long I speak these words in the fear of God, I believe, I believe, I believe, I believe that God has anointed me by this time of the day for somebody here's case, for somebody's case here.
Haijalishi ni muda gani. Ninaongea maneno haya katika hofu ya Mungu. Naamini, naamini, naamini kwamba Bwana amenitia mafuta kwa wakati kama huu, kwa mtu hapa, hali ya mtu hapa.
There is a day destiny is coming.
Kuna siku hatima inakuja, hatima inakuja.
Destiny is coming. I said destiny is coming.
Nasema hatima inakuja.
Shout destiny.
Paza sauti, sema hatima.
Destiny is coming.
Hatima inakuja.
Come on, look at somebody and tell us, my destiny will overcome my circumstances.
Angalia mtu alafu mwambie hatima yangu itashinda hali zangu.
You are not doing what I'm saying. Do like this with the breath and strength. My destiny shall overcome my circumstances.
Fanya ukiwa na maringo kidogo, sema kwamba hatima yangu lazima ishinde hali zangu.
I may be down now, but my destiny is coming to pick me from down, push me up.
Huenda nikawa chini leo, lakini hatima yangu inakuja kuja kuniinua, kuniweka juu.
I may be broke.
Huenda sina hela, hatima yangu inakuja kuniweka katika hali ya sawa.
My destiny is coming to position me. I may be sick today.
Huenda nikawa mgonjwa leo, hatima inakuja kunipatia uponyaji wa kiungu.
Destiny is coming to give me divine health. Somebody shout, destiny!
Mtu paza sauti, sema ah!
Hey,
Hey,
I see destiny.
ninaona hatima.
Some of you, it is 7 years.
Wengine wenu ni miaka 7, sijui ni muda gani, lakini niko hapa kukwambia hatima inakuja.
I don't know how long, but I'm here to tell you, destiny is coming. This word is a prophetic word.
Neno hili ni neno la unabii, litavuta mtu kutoka mahali na kukuweka kwa mahali fulani.
It will move somebody from somewhere and position you to another place. Men have expected you to be full
Wanadamu wamekutarajia kushindwa na uwaibike na kushindwa,
and to be shameful and to be a failure. But by the power of this word, you are coming out.
lakini kwa nguvu ya neno hili unashinda.
I say you are coming out.
Sema unatoka, unatoka, toka, unatoka.
You are coming out. You are coming out. You are coming out. Somebody say, I'm coming out.
Mtu sema natoka, natoka, natoka.
I am coming out. I'm coming out. Yeah.
Hey!
Hey. Don't worry.
Usijali,
Don't worry.
usijali.
There is a song that says, you don't have to worry.
Kuna wimbo unasema
Don't become afraid. Joy comes in the morning. Light will shine on my way. I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what may come on my way. My life is in His hands. You don't have to worry. Don't become afraid. Joy comes in the morning.
joy comes in the morning,
Light will shine on your way.
light will shine on your way.
I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what may come on my way. My life is in His hands. Eh? You are not living in the house of the devil
Uishi katika nyumba ya shetani ama kwa nyumba ya mchawi ama kwa nyumba
or any witch or any wizard.
Or any sorcerer.
Ama kwa nyumba ya mganga.
No, sir.
Hapana bwana.
You are in the house of I Am.
Uko kwa nyumba ya I Am.
Your story is about to change.
Hadithi yako.